Mume wangu. Nakuomba nauli.
Nakusikiliza.
Mume wangu, tumeamka hata salamu hamna. Na unajua kabisa hali yangu jinsi ilivyo. Alafu unataka kuondoka hata hela ya kula uniachie. Na unajua jinsi gani hali yangu jinsi ilivyo.
Yaani wewe sio kama uelewi na sio kama hujui hali ngumu. Unajua. Yaani unajua vizuri tu kwamba pesa ngumu. Yaani unajua kabisa hii ni hali ngumu sasa hivi.
Mume wangu, angalia hali yangu jinsi nilivyo lakini.
Yaani hali. Yaani hiyo kila kitu hali. Kwani wewe ndo wa kwanza kuwa na mimba eh? Pesa haipatikani. Yaani wewe ukosa kula siku moja tu unapiga piga kelele, unapiga piga kelele. Yaani mimi nahisi wewe ndo unanitia gundu kabisa sipati hela sasa hivi. Yaani mwanzo nilikuwa naingiza hela fresh, lakini wewe mimba tu yani ndo kila siku unalalamika. Yaani mimi nahisi wewe ndo unanibania mbili riziki zangu. Unazingua kinoma yani. Kama kula utakula nikipata, ila nikikosa tunakaa njaa. Wewe ukaa njaa siku moja tu unaanza kulalamika, mimi nishakaa njaa wiki mzima huko.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Shemeji. Vipi, mbona umechoka? Vipi, mbona umechoka sana?
Shemeji. Maisha. Shemeji.
Naam.
Samahani.
Bila samahani.
Nimekuja nina shida.
Ndio.
Nimekuja unisaidie pesa kidogo ya matumizi.
Pesa.
Nataka niende hospitali.
Kwani Hansi hayupo?
Shemeji. Nashindwa hata nikuelezee nini sijui. Ndugu yako anaondoka sasa hivi, haachi hata hela ndani ya kula. Ndani kwetu hakuna amani hata kidogo.
Hebu sawa shemeji. Nadhani itakusaidia.
Asante shemeji.
Sawa, safari njema.
Ubarikiwe. Ila shemeji, nakuomba ongea na ndugu yako.
Naam. Nitaongea naye, usijali. Pole sana shemeji.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Kama kawaida. Amani. Sasa mbona unaogopa vipi? Ah, fresh, hamna nini. Ah, poa. Wow. Poa mama. Nakumisi pia. Mbona umechelewa?
Mambo mengi sorry.
Au sio? Niambie.
Babe, iPhone yangu iko.
iPhone kiukweli mambo hayajakaa sawa, lakini nakuahidi ndani ya siku 3 hizi hapa kila kitu kitakuwa fresh mpenzi wangu.
Ah, babe, mimi nishanunua, uliniahidi lakini.
Usinune. Ndio hivyo, siku mbili tu mambo yatakaa sawa, lakini kwa sasa hivi nitakupa pesa tu ya matumizi siku mbili, lakini kesho kutwa iPhone ni uhakika.
Sawa, basi naona.
Lakini hapa kesho sina. Nataka nikutumie kwenye simu.
Sawa, babe, nitumie. Na ya kutolea.
Awe nayo. Uhakika au sio?
Sasa mimi naondoka. Sasa
Sikia, fanya mpango basi baadaye tuonane.
nilivyokuambia
Kweli? Basi mtoto wewe. Mimi mwaka huu nitauza kiwanja.
na umwache
Usijali kuhusu hilo.
unanioa.
Wewe usijali mpenzi wangu, ninakupenda tena. Nipe lingine. La mwisho. Wewe mtoto wewe utaniuka wewe.
Bye.
Mimi wewe.
Kwa hiyo hayo ndo malalamiko anakuja kunipa. Na kama unafanya hivyo vitu, embo achana navyo. Alafu pia kumbuka, kipindi hujamuoa yule mwanamke, mambo yako alikuwa amepinda pinda. Baada tu ya kumuoa wewe mwanamke, mambo yalinyooka hivi. Si unanielewa? Amefika hapa mimi nikampa msaada. Nikampa kiasi cha shilingi 10,000. Akafanya matumizi yake.
Belo, kwanza nishukuru sana kwa msaada wako. Kiukweli mimi mambo yangu kwa sasa hayako sawa. Pia naamini wewe ndo rafiki wa kweli. Ila nashukuru sana ndugu yangu. Tuko pamoja. Acha niondoke kwa. Fresh. Poa.
Pole babe, kuna switi.
Usijali.
Niambie.
Unajua nini baby? Mechi ya leo I say nilikamia kwa sababu nilikuwa najua hii ni fainali.
Mpaka nikashindwa kula.
Yaani nimepiga shuti moja ndani moja kwa moja.
Na ule akuwekee mimba uikatae.
Kwa nikatae mimba? Naanzaje kukataa mimba ya mtoto mzuri kama wewe? Enjoy sana mpenzi.
Vipi babe?
Tulia. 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 Hapa si umekuja kwa ajili yangu? Tulia.
Mume wangu, nini unafanya? Kwani kitanda changu unaniletea mchepuko kweli? Nimekosea nini mimi mume wangu? Au kitu gani ambacho kwangu mimi hujapata?
Kwa hiyo wewe umetoka huko, umefika mpaka pale mlangoni, haujaona viatu vya kike, umeshindwa kujiongeza. Yaani ukimwangalia huyu kabisa unaweza kufanana naye. Yaani huyu anakuzidi kila kitu, haumfikii hata punje. Unajua hata punje? Afu labda nikwambie kitu kimoja. Kitu unachokifanya wewe, mimi nishakifanya kitambo. Yaani game ambalo unalicheza wewe, mimi nishalicheza kitambo. Afu bado game la kitoto sana. Yaani wewe wa kutoka na rafiki yangu mimi Belo. Wewe
Mume wangu unaongeaje? Mimba ni ya Belo.
sasa wewe unachokataa unakataa nini? Belo hajakupa shilingi 10,000? Eh? Hajakupa shilingi 10,000?
Mume wangu amenipa ile hela, amenisaidia kutokana toka jana mwenyewe ulivyotoka huko ndani ulivyoniacha, unajua. Na hali yangu hii pasipokuwa naishije.
Afu binti, unajua maumivu ninayopitia mimi sasa hivi?
Maumivu gani bwana wewe? Kwa hiyo wewe ukikosa kula humu ndani ndio unaenda kujiuza kwa marafiki zangu, si ndio? Yaani ukikosa hela ya kula tu unaenda kujiuza kwa marafiki zangu.
Unanikosea sana mume wangu.
Nakukosea, si ndio?
Pepo huyo. Mkemee.
Ngoja nikwambie wewe mwanamke. Sawa, mimi sio mtoto mdogo na najua kila kitu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Hiyo mimba ni ya Belo. Na ndio maana Belo anatoa pesa zake bila kuzionea huruma. Yaani hiyo mimba ni ya Belo, sio ya kwangu. Sasa ngoja nikwambie. Kuanzia sasa hivi sitaki nikuone humu ndani.
Mume wangu. Huyo ni pepo mume wangu.
Nakwambia ondoka.
Mkemee mume wangu pepo huyo.
Ondoka nisije nikakuzabua humu ndani. Chukua kila kilicho chako uondoke. Nenda kwa huyo Belo wako.
Mume wangu tambua huo ni mchepuko tu lakini.
Mchepuko, yani sitaki nifanye matukio ya ajabu humu ndani. Sawa? Ondoka.
Kumbuka hali yangu mume.
Nimekwambia ondoka, hali yako nini?
Huyo ni pepo tu mume wangu.
Poa, naomba uondoke humu ndani.
Babe, usifanye hivyo.
Tulia, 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 tulia.
Dada, nenda tu.
Niachie, niachie.
Babe,
Toka nje.
Babe, muone huruma. Dada, nenda.
Ondoka. Nje. Ondoka. Toka. Toka. Sitaki nikuone humu ndani. Na ukiona sura hii nitakuja nikufanyie kitu kibaya. Hutoamini katika maisha yako.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Nyingine sijui inakuwaje.
Basi.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Sister, pole sana. Pole sana dada yangu. Lakini chanzo cha kutoka hiyo mimba ni pressure pamoja na mawazo. Ulizidisha sana mawazo. Lakini usijali. Hayo yameshatokea, wewe usiwaze. Alafu pia ulichokufanyia mumeo ni kibaya sana. Mimi nitakuchukua utakaa na mimi siku kadhaa, pindi utakapokaa sawa utaondoka, lakini siwezi nikakuruhusu ukaondoka na hali yako hiyo. Mwisho wa siku huko unaweza ukapatwa na tatizo. So utakaa na mimi kwanza, ukipona tutaangalia mambo mengine. Sawa?
Dokta, nashukuru sana kwa msaada wako. Lakini inaniuma.
Usijali.
Naumia kwa sababu nilikuwa natarajia kujua mama.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Sawa. Pole, pole. Haya ni mapito tu, ni mapito.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Sawa.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Wewe ndio hivyo nilikuambia ndugu yangu, nilikuwa nahitaji nisaidie nipate mkopo kwa sababu kwa sasa ni mambo yangu hayako sawa kabisa.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Na kama ukinipa huo mkopo, nakuahidi nitarudisha kwa wakati, sitokuangusha ndugu yangu.
Pole sana kwa unayopitia. Sema maongezi yako na taratibu zetu za kazi ni tofauti sana. Sema wewe mpigie simu alafu utajua yeye mwenyewe ata.
Labda fungu langu
Sana.
Bado niache kulazimisha, yatakuja
Halo bosi. Samahani, kuna mteja anakuhitaji kidogo, samahani hapo bosi.
na kulazimisha visivyowezekana.
Ah, sawa sawa. Ah.
Kwa hiyo kama mtu akiwa anahitaji milioni 1 ndio maelezo yake kama ulivyosema.
Vile vile kama nilivyokuambia, yani bosi mwenyewe.
Tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Choza mke wangu.
Hivi ukijiangalia wewe na mimi tunaendana?
Labda fungu halijapangwa bado,
Ina maana hii ofisi ni ya kwako?
Huna haja ya kuona mimi.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Alafu wewe ndio chanzo cha mimba yangu kuharibika.
Au la
Choza, naomba unisamehe mke wangu.
visivyowezekana,
Choza, naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe.
Shamba lishapata mlimaji.
Baby, utakula nini leo?
Baby.
Nzima.
Karibu bosi.
Asante. Vipi dogo?
Sawa, kwema.
Ah, safi. Mambo yanaendelea.
Karibu bosi.
Fresh. Vipi jamaa, ameshahudumiwa?
Ah, ndio nilikuwa namhudumia ila sana ana shida fulani ndio maana nikamuita bosi.
Okay, sawa.
Baby, unakumbuka nishawahi kuhadithia kwamba kuna mwanaume aliniumiza sana?
Naam. Ah, ya, nakumbuka kabisa. Kumbe ni huyu. Bwana mdogo. Taarifa zako ninazo muda mrefu sana. Huyu mwanamke uliwahi kumfanyia kitendo cha kikatili sana. Ukatili wa kipumbavu kabisa. Unajua sheria za nchi zinasemaje juu ya ukatili? Ni kwa nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Madhara ambayo ulimsababishia huyu mwanamke, ujauzito wake uliharibika kabisa. Sasa dhahabu ambayo ulidharau wewe ukaitupa, ukaiona haina thamani, basi kwa wenzako ina thamani kubwa sana.
Choza mke wangu, naomba unisamehe.
Kijana, sitaki kugombana na wewe. Taratibu, nyanyua miguu yako uondoke katika ofisi yangu.
Hapana Choza, naomba unisamehe.
Narudia tena,
Nisamehe. Nisamehe.
dogo, oya, sikia.
Naomba unisamehe. Oya, wewe. Choza, nisamehe, nisamehe.
Toka, toka, simama, toka.
Halijapangwa bado,
Huyu mwanamke aliua kiumbe ambacho kiko tumboni.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Unajua hiyo? Nakuahidi. Nakuahidi yangu. Tembea.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa na cha kulazimisha visivyowezekana.
Ah, jinga sana. Okay, dogo.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Ndio na kazi sawa eh? Sawa. Tuko pamoja sawa eh?
Tusamehe kwa leo kidogo.
Asante.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Nitaongea na yule binti ajitahidi kukuletea lunch kwa wakati sawa?
Ah, sawa sawa bosi.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.